Timilifu wa hali ya juu. Mnyama amekwenda robo fainali, lakini mnyama amelipiza kisasi na mnyama tumemfumba mdomo kocha wa Jwaneng Galaxy, na lazima atambue ya kwamba hii ni Simba Sports Club. Hii ni timu kubwa barani Afrika. Asilete lete mdomo mbele ya mnyama. Sisi tumetangaza vita, alafu yeye anakuja kutuletea maneno na hatimaye amekiona cha mtema kuni, lakini tumefanikiwa kulipiza kisasi. Alitufunga mabao 3, leo tumemnywa goli 6, yaani tumemzunguka ndani ya kisasi chake, na la mwisho kabisa mnyama ameenda zake robo fainali. Hii ni robo fainali yetu ya 4 ndani ya kipindi cha muda wa miaka 5 kwenye michuano ya CAF Champions League, na inakuwa ni robo fainali yetu ya 5 ya michuano ya Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo Simba Sports Club sio timu ya nchecheme nchecheme, ni timu ambayo ina consistency katika malengo yake. Na Simba tuna uwezo wa kumfunga mtu goli 9, tuna uwezo wa kumfunga mtu goli hata 10. Kama huu Jwaneng tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga hata goli 10, lakini tumeamua kumfunga goli 6 kwa sababu kuna rekodi hatutaki kuivunja. Kuna rekodi ya Raja Casablanca kumfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Kwa hiyo Simba hatutaki kuivunja hiyo rekodi ya Raja Casablanca. Tunataka hiyo rekodi iendelee kubaki miaka na miaka kwamba nyuma mwiko aliwahi kula bao 8-0. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunamfunga mtu bao 7, tunamfunga mtu bao 6, ili mradi rekodi ya nyuma mwiko ya kufanywa vibaya kwenye michuano ya CAF iendelee kudumu milele na milele. Amina. Kwa hiyo Simba Sports Club tumequalify kwenda robo finali, na hii qualification yetu inakwenda kujibu mapigo ya wale watu wote ambao walianza, oh, mjifunze, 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 mjifunze. Yeye bado nao, nina hasira nao. Simba Sports Club tume hii sehemu mmenibanabana. Sijitingishi. Yeah. Hawezi kuiba watu wa Simba, hawawe. Huyu hapa ndo anaweza akatuibia. Mweke pembeni, sio watu wa kuamini amini hawa. Ndugu zanguni, nilikuwa wapi?
Ulisema bado una hasira nao, bado una hasira nao.
Jifunze. Sasa unajifunza kwa mtu ambaye amequalify kwa alama 8. Unajifunza kwa mtu ambaye amefungwa mabao karibia 8 sijui mangapi huko. Unakwenda mabao 6. Yaani unajifunza nini kwa mtu kama huyu? Unajifunza kwa mtu mwenye karobo fainali kake kangama kamoja. Unajifunza nini mtu kama huyu? Kwa hiyo ilikuwa ni kuikosea heshima Simba Sports Club. Ilikuwa ni kutuonea Simba Sports Club. Sasa hii leo tumekwenda kuwajibu kwa vitendo wale watu wote kwamba jifunze, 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 jifunze. Mnyama Sports Club amequalify kwenda robo finali tukiwa na alama 9. Huyo mwalimu wetu ambaye waitaka tujifunze kwake hana uwezo wa kufikisha alama 9, amekomea alama 8. Simba Sports Club ana qualify kwenda robo finali akiwa amefungwa mabao 2 tu. Simba Sports Club. Simba Sports Club anakwenda robo finali akiwa tukiwa tumefunga jumla ya mabao 9 kwenye Champions League hii. Sisi tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwa nani? Simba tunajifunza kwa sisi wenyewe. Na hii leo tumeziba midomo ya wale bana, kwa mtu anapiga simu. Unajua watu wana mashaka pengine nimezimia. Daudi.
Wewe mzee.
Niko salama, sijazimia. Niko salama kaka.
Haupo Aga Khan?
Niko freshi na unguruma na waandishi wa habari.
Kwamba wewe huwezi kuzimia.
Mimi na robo finali 4. Sasa ingekuwa kila robo finali ninaozimia, si ningekuwa nishakufa?
Wewe ndo Mr. Mwakalobo mwenyewe.
Mimi ndo master mwenyewe wa hii michuano. Sasa wewe Kila mechi wa kupepe.
Wanaozimia ni wageni.
Ningekuwa nishakufa.
Kwa hiyo wewe ushakufa.
Mpira kama uwezo unakaa pembeni. Mpira unahitaji watu sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mnyama amekwenda robo finali, na mimi niliwaambia wana Simba hatuwezi kuishia hatua ya makundi. Simba anapotaka kwenda robo fainali hakuna timu ya kutuzuia Afrika hii, na nyinyi wenyewe mmeona hii leo, na pasina shaka mashabiki wote wa Simba ambao wamekuja hapa wameenjoy football, wameenjoy mnyama kwenda robo fainali. Na katika mechi ya leo ukiambiwa nani mchezaji bora, unaweza ukapagawa kwenye kutaja nani mchezaji bora, kwa sababu kuna wakati unaweza kusema Shabalala, sababu Shabalala ukafanya balaa kubwa sana leo. Kuna muda alikuwa anachopa anageuka nazo namna hii, alikuwa anafanya amepiga watu vikoi vya hatari. Kwa hiyo wakati unasema Shabalala unakuja kukumbuka kuna Shomari Kapombe, Baba Esther amefanya balaa kubwa sana kulia, anapanda anashuka na anaachia mali. Ukasema basi anyway sio Shomari, acha nimpe Shemalon ukuta wa Yeriko. Akili yako inatingishika, unasema no, acha nimpe mgeni rasmi beki la Afcon. Lakini hapana, hapana, Ngoma akafanya balaa kweli kweli, alikuwa anasambaza umeme kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Unachanganyikiwa nani awe mchezaji bora baadaye. Unasema anyway basi labda Babakar Sarr. Lakini Babakar Sarr aliumia baadaye, akaingia Muzamil. Muzamil ndiye akafanya balaa. Kuna muda alitoa pasi moja kwa Chama namna hii, pasi ya hatari kweli kweli. Unavurugwa. Basi acha awe Chama Mwamba Lusaka mchezaji bora. Na yenyewe unachanganyikiwa, unakumbuka kuna Saido Ntibazonkiza amefunga, ametoa assist, yani unachanganyikiwa tena zaidi unapokumbuka kuna Pa Omar Jobe amefanya kazi ya hatari leo. Ni kama mtu kimbamba, lakini kama watingisha vibaya mno wachezaji wa Jwaneng mpaka akawa hawaelewi. Alafu baadaye anyway basi wacha nimpe mtoto wa maajabu Chasambi Ladak, mtoto mdogo kufunga goli kwenye michuano ya Champions League. Ana miaka 14 amefunga bao kwenye Champions. Ladak hajamaliza hata la saba. Bwana mdogo, mtoto mdogo kufunga kwenye michuano, asome akata na hela. Mtoto mdogo amefunga goli kwenye michuano ya Champions League, basi wacha nimpe yeye. Yani unachanganyikiwa nani awe mchezaji bora, lakini finally unakuja kuconclude ya kwamba wachezaji wa Simba wote leo wamecheza vizuri kweli kweli, wote hii leo ni wachezaji bora ndani ya Simba Sports, na hii ndo Simba tunaoitaka, na hii ndo Simba tunaoijua, na hii ndo Simba ya kutupeleka nusu fainali mwaka huu. Swali jingine.
Bwana, kiwango cha Clatous Chota Chama, nataka utupe hapa tathmini yako namna ambavyo Triple C Mwamba Lusaka kwenye kingo za ubora wake. Yalizungumza maneno mengi sana wiki iliyopita hapa. Sasa weka mambo sawa.
Unajua kwanza wanamchosha Chama wa watu. Msimu uliopita walimfananisha Chama na mchezaji wao mmoja hivi, si ndio? Wanaruhusu, si mnamfahamu? Ikawa si Chama na una ni bora Chama. Sasa hawajapata majibu wao wenyewe, hawajapata majibu. Simu ni nyingi babaya, simu ni nyingi kweli kweli. Watu wana mashaka nimekufa. Kipara kutoka South Africa hiyo. Mambo vipi kaka?
Na huyu ndugu zake karibu kabisa na makinikini.
Eh?
Sijakaua, yuko
Mwanangu huyo mtu wa Lunyas, network ina changamoto. Kwa ufupi ni kwamba sijazimia.
Kwa unapata taarifa.
Watu wa mashaka.
Kwa msimu uliopita walimfananisha na Aziz Ki.
Mwanzoni wa msimu uliopita wakamfananisha Chama na Chama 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 Chama. Sasa hawajatupa majibu nani mshindi kati ya Chama na mchezaji wao wa msimu uliopita. Msimu huu wamembadilishia mshindani. Sijui umeelewa. Sasa wanatuchanganya na wanamchosha Chama wa watu, watube mpinzani mmoja, watu wa ehe, alafu msimu ukisha wao ndo watupe majibu bana Chama na huyu nani mshindi, ili msimu mwingine unapoanza watube wampe Chama mpinzani mwingine. Sasa wanadabu tu, wanadabu tu.
Jamani.
Yani msimu huu huyu, msimu huu huyu. Kwa ufupi ni kwamba usifananishe Chama na vitu vya ajabu. Usifananishe Chama na wapaka kalikiti. Usifananishe Chama na watu wasiokuwa na ubora wa Chama. Chama anabaki kuwa Chama. Chama anabaki kuwa Chama.
Chama anabaki kuwa Chama. Chama hana wa kufanana naye. Chama hana wa kulingana naye. Chama hana hata wa kusogelea ubora wake kwa 10%. Chama ni mchezaji wa kipekee mno. Chama itaichukua Tanzania miaka 40 kuja kumpata mchezaji mwingine mithili ya Chama. Kwa hiyo Chama wasifananishe na watu wao. Watu wao kama wanataka kuwasifia wao, nisije kutoboa macho dada. Eh? Miaka 40 kuja kumpata mtu anayefanana na Chama. Ndugu zanguni, Chama ni mchezaji wa hatari sana, na leo angefunga goli bora la michuano. Kuna muda mmoja alichukua mali hapa katikati huku upande wetu, akampiga mtobo, wakaja wawili akawatambuka, akaja kipa akapiga akagonga post, yani haya ile ilikuwa goli la mashindano ndugu zangu. Mama wangu sasa, ilikuwa goli la mashindano lile.
AHMED ALLY, Mpenja kwa anatangaza mechi ya leo, baada ya Chama kufunga lile goli lake akauliza swali, akauliza wana Simba, bwana, sanamu ya Chama ijengwe wapi, Dar es Salaam ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam? Swali nakuleta kwako, sanamu ya Chama ijengwe wapi?
Kila mkoa una mkoa huu wa Tanzania una alama yake. Unaweza kukuta round, kwa mfano Msamvu ukienda Morogoro roundabout pale kuna yani ile roundabout ya kwenda mjini, ya kwenda Dodoma na kwenda Iringa, pale kwenye roundabout pale unaweka sanamu la Chama. Ukienda Morogoro, ukienda Dodoma kuna town pale. Sasa pale kwa kuwa kuna Nyerere Square ile tunaliacha la baba wa taifa, lakini kuna roundabout fulani hivi katikati hapa, ile njia ya kwenda Singida. Foi, eh? Asante baba, unaweka pale mnara wa Chama. Sijui umenielewa eh?
Kila mkoa utaweka sanamu sehemu yake.
Kwenye kila mkoa ukienda Mbeya, wakati unaingia Ileje, unafahamu Ileje wewe?
No.
Ileje ni Mbeya?
Ni Mbeya Ileje.
Unaona kibao pale imeandikwa unaingia Mbeya. Pale unaweka karibu Mbeya, unaweka pale sanamu la Chama. Chama ni mchezaji wa kuigwa. Dar es Salaam.
Pale posta.
Mbezi, Mbezi bado watu watakuwa walioni. Yaani inabidi ikae sehemu sio airport.